My name is Agnes Nkanya, and I run an organization called Agnes Nkanya Foundation. And one of the major issues I focus with in programs that I focus with are gender-based violence. And today I'm here in this homestead because there's been an activity of gender-based violence that happened a few days ago in Chuka Town, Tharaka Nithi County. How it transpired when the man sitting on the right, called
Nixon Mwandeki.
Nixon Mwandeki, was selling his daily stuff, ile Daily Hustle. He was selling Daily Hustle at Chuka Town, and then now it was around evening hours. Police Kanjo came around and started harassing everyone and arresting everybody that was selling the street food. So when they were doing the arrest process, they arrested him, and now this is his wife. His wife is called Jacqueline. Jacqueline had gone to visit his husband at the job place. And then that is when, coincidentally, Kanjo, when they were arresting him, they pushed her on boiling oil. She has been burnt halfway, part of her body, this side, and on this hand, halfway. So the situation is very wanting, and that is why I'm here today to highlight this issue, to seek help, because it needs serious attention. It is against human rights to assault people because you'll be denying them their fundamental rights and their freedom rights. Gender-based violence undermines a person and affects their sense of worth and their self-esteem. It also affects not only the physical health, but also mental health, and also can cause depression. Everyone has a right to feed. Everyone has a right to feel safe and secure. And where one is living and looking for daily bread, you're supposed to be protected by the government. People's ability to function as a family and community, they should feel safe, protected by the government of the day. In this case scenario, Jacqueline has developed various health challenges that are hindering her human rights to fulfillment of development of her daily-to-day activities. She has a child in school and she doesn't know where to get money from because her health status has been affected. I will echo the words that were outlined yesterday, powerful words that were outlined yesterday by Cabinet Secretary Professor Kithure Kindiki, that he said, a time has come as a country to make a decision if the leadership will stick with the rogue public officers or the government will get rid of rogue public officers and save our country. It is my plead of mercy to call upon the government of Tharaka Nithi County, led by our able Governor Muthomi Njuki, to bring his attention to this issue and take a disciplinary action against the Kanjo Askaris that has come to cause pain to Jacqueline's life. I'm also calling upon MCA Gaturo of this Karingani ward to show his leadership responsibilities to this issue and to be willing to sacrifice their finances to support them in catering for their bills. I also plead with the well-wishers that are willing to support this situation, to help her buy food and to help her buy medicine, to please reach out to me and I'll be able to connect you to her to become a blessing into her life. I'd love you hear their bit of their story. Unaweza tuambia kulitendeka aje hiyo siku? Kwa majina yako naitwa nani?
Kwa majina naitwa Nixon Mwandeki. Mimi ni Mi ni hawkers, nilikuwa nauzanga nyama pale usiku pale stage Chuka Town. Wakati nilikuwa nauza, nilikuwa nauza kitu saa 3 hapo, wao wakakuja hao askari wa kanjo. Wakakuja walikuwa wanakamata watu. Even though hawakukamata watu, watu walikuja direct kwangu. Mama mwingine alikuwa hapo, halafu sasa bibi yangu alikuwa ameniletea sweta ya kuvaa, juu ilikuwa ni saa 3 usiku kukiwa na baridi. Sasa ile time wakanichukua, wakaniweka kwa gari, kulikuwa na gari ya polisi hapo. Sasa in the process wakachukua huyu bibi yangu wakamrusha kwa mafuta hapo.
Sauti.
Wakamchukua wakiwa wanataka kumchukua wakamrusha kwa mafuta, kwa boiling, kwa mafuta yenye inachemka. In the process hawakutaka kujua vile kumeenda, wakanichukua wakaenda na mimi, tukaenda tukalala cell na watu wengine. Kesho yake nikajaribu kuwaambia, hawakunisikiza. Tukapelekwa kotini, tukaambiwa tutatoa faini ya ngiri 10, tukatoa. Kukuja sasa hata kwa the process nikawaambia waangalie vile hali ya bibi yangu iko, hawakutaka kujua, wakasema aende aripoti. Kuripoti bado hakuna kitu iliendelea. Sasa naomba kama county government yetu ya Muthomi Njuki itushughulikie juu sasa badala ya watulinde ndio wenyewe wanatudhulumu. Muthomi Njuki namuita na waongozi wengine akina Katulo, MP Pato, waangalie hii issue juu ni issue iko serious. Sasa wasipotuzuia kesi hii itakuwa sasa itatendeka kwa mtu mwingine.
Na bibi yako unasikia aje kwa sahi?
Kwa sahi?
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Jacqueline Gatwiri. Kwa saa hii kuumia, mimi naumia, mkono inaniuma hata usiku by the way hata sijalala, venye mkono imeniuma kwa hata painkiller zenye nilikuwa na meza saa hii sina, dawa nilikuwa napaka saa hii sina, ziliisha. Sina usaidizi yote yani. Naomba tu usaidizi mahali naweza patikana.
Na ukienda kwenda hospitali ulienda kutoka lini?
Kutoka hiyo Monday yenye nilichomeka usiku, nilienda hiyo usiku. Kesho yake nikaamkia. Kutoka hiyo siku nimeenda for almost 2 days. Nikashindwa na bill za kulipa kila siku, nilikuwa nadaiwa pesa kila siku. So sikupata.
Na mtoto wako je, venye aliona hii maneno, ali react aje kwa hii maneno yote?
So mtoto alikuwa analia kila siku, naona mtoto anaangalia tu mama yake analia. Nikaona anaumia hata yeye, nikamchukua nikampeleka home.
Na mambo ya ako class gani? Sababu ya mambo ya school fees.
Class 4. Au class 4.
Okay. Na ungependa kuambia watu aje wenye well wishers, mtu mwenye atasikia historia yako, ungependa kuwaambia aje?
Mwenye anaweza guzwa tu na Mungu anisaidie tu, naweza furahia sana haki.
Na serikali ya Muthomi Njuki ungependa kuiambia aje?
Serikali ya Muthomi Njuki naweza muomba tu haki. Wanisaidie tu mahali wanaweza kuzi. Sasa nitaweza sasa, serikali ndio walinirusha kwa mafuta, saa hii mimi naumia, hakuna kitu usaidizi yote, hata sijaiona hata mtu yote wa serikali ameappear tu. Sijaiona usaidizi yote.
Tunakwanga na Mama County in every county, na kwetu kuna Mama County anaitwa Susan Mwindu. Ako na program inaitwa Rescue Services. Ungeomba kumwambia nini?
Akuje tu anisaidie.
So my viewers, you've heard the story. It's not an easy journey. They are going through a lot of pain. She's going, I mean, she's going through a lot of pain. Even the husband is going through a lot of psychological torture to know where to get the money to sustain this situation. So I'm pleading with the well-wishers and people of goodwill to come through for them and to be willing to find a way they can be able to assist her. I'm also calling upon human rights organization. I'm calling upon FIDA Kenya, calling upon National Gender Equality Commission. I'm calling upon Ombudsman to when be able to get this story, To help us find justice. Just justice for Jacqueline, because whatever was done to her was very inhuman, and she needs free pro bono legal services, which I cannot be able to afford. And it is for this reason that I'm pleading for your partnership to come and help Jacqueline find justice. She has a very big burden. She cannot bend, she cannot do anything in the house. So the faster the help comes, the faster she is able to recover back on her feet. We're going to end the day today with our activity in this place, and we appreciate everyone that has listened to this story. If you wish to get more information about this story, I'll give you my number so that I can be able to connect you with them. And any kind of contribution, you can also send it to my number so that anything that you send, I can also be able to connect you with them. My number is 0704 241 181. Thank you so much for listening to us, and may God bless you.